Ripoti.
Tuelekee huko jijini Dar es Salaam sasa, ambapo mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM Taifa Mohamed Ali Kawaida amewataka vijana kutumia fursa za kiuchumi ili kujikwamua na umasikini.
Yes.
Tujiunge na Mohamed Sukuzi.
Hayo wakati wa ziara ya kutembelea mradi wa reli ya treni ya kisasa ya SGR jijini Dar es Salaam.
Nisaidia funguo ndugu wangu.
Amesema mradi huo ni fursa kubwa kwa vijana, kwani wao ndio utakaoweza kuwasaidia pindi watakapoutumia ipasavyo.
Hela nimetoka huko ndani, sijui hata nimeichomokolea wapi.
Nilikuja kujiridhisha kwa kiasi gani TRC wametekeleza azimio ama maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nilifungua ikipotea napata pressure. Maana mimi
Na mradi huu ukiutizama kwa kiasi kikubwa unakwenda kuwafaidisha vijana wa Kitanzania.
nilikuwa nimetia huko zote mbili huku
Hawa wazee wamemaliza huu mradi, lakini kwa kiasi kikubwa tutufaidisha sisi. Tumepita maofisini, tumeona vijana wakifaidika. Wafanyakazi wakubwa sasa hivi ni vijana, wafanyabiashara wengi sasa hivi ni vijana, na mambo mengine ni vijana. Nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania, mradi huu walinzi sio askari polisi peke yao. Mradi huu walinzi sio vikosi vya ulinzi peke yao.
Yaani hivyo vikombe nimeweka muda mrefu, nimefungua huku, nimefunga, nimetoa.
Mradi huu ulindwe na sisi Watanzania wenyewe. Kusimama kwa mradi huu ndio kusimama kwa maendeleo ya Tanzania.
Sasa hivi nilivyoenda kuchukua, niliposema nataka kutoa pesa, ndo sasa hivi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania Masanja Kadogosa amesema serikali kazi yake ni kuweka mazingira rafiki kwa watu kuweza kufikiri na kutengeneza pesa kwa kupitia miradi mbalimbali iliyopo nchini, hivyo vijana wametakiwa kuchangamkia fursa hiyo.
Nimehisi kama hapa imedondoka nilionayo, lakini siioni. Funguo mwenzangu sasa hivi sioni. Nimeshaenda, nimesema hivi.
Zaidi ya watu 32,000 walikuwa wanafanya kazi katika mradi huu, na wengine kwa sababu kipande cha kwanza cha pili almost tumeshamaliza, obvious watu wameshapungua, lakini wao walikuwa ni vijana wa Tanzania, sio walikuwa ni wa umri wa miaka 50, hamna, ni watu kuanzia miaka 30 kushuka chini.
Nichukue 5,000. Mwenyewe nikakosa nauli. Nisije nikakosa hizo pesa kufanya ATM nikakosa kwenda nyumbani.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Ushafahamu? Ndio nimeenda kutoka funguo. Nilikuwa nishamaliza. Nimeenda kuchukua hicho kikaratasi. Nikifungua ndio hiyo 5,000.
Hii ni ZBC Habari.
Iko wapi? Hiyo.